Kwa kuheshimu wa Mungu kugundua ya kwamba kumbe Mungu si mtu wa kawaida.
Yes. Yes.
Kuna baraka walikuwa wanapokea.
Yes.
Kuna baraka walikuwa wanapokea.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wenda mtu anajiuliza kuheshimu madhabahu ni vipi?
Yes. Yes.
Ambacho nakuleta. Amen.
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 Kama mtu wa Mungu, lazima ukitaka upokee baraka ya madhabahu haya, kitu cha kwanza mpaka muheshimu beba maono wa madhabahu haya.
Yes. Yes. Amen.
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 Ukiona mbeba maono hana maana kwako, hata hii madhabahu haitakukubali.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima fanye nini? Mheshimu mbeba maono wa hii madhabahu, ndipo madhabahu ipate kufanya kazi ndani yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakapomheshimu mbeba maono, hakika Mungu atatembea na wewe.
Yes. Amen.
Mungu wa madhabahu ya Yerusalemu atatembea na wewe.
Amen.
Unapoingia na kutoka, yuko pamoja na wewe.
Yes.
Unapolala, yuko pamoja na wewe.
Yes.
Unapokuwa hospitalini, yuko pamoja na wewe.
Yes. Yes.
Unapoenda kwenu Kisii, yuko pamoja na wewe.
Yes.
Unapoenda kwenu Tanzania, yuko pamoja na wewe. Maana umeheshimu madhabahu haya.
Amen.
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 Ipo kuna watu mara nyingi huwa wanasikia wakipiga simu. Halo pastor, niko hospitalini, nasikia sijiwezi, nataka kujifungua, madaktari wanasema hii na hii. Pastor anasema, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni wako, mtoto huyu atoke nje. Baada ya 5 minutes, nasikia mtu anakupigia simu, mtoto ametoka nje.
Yes. Amen.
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 Nikawa najiuliza kwa nini? Inamaanisha kwamba bila umemheshimu, na hii madhabahu pia imetembea na wewe.
Amen.
Imesema lazima, bila mheshimu mtumishi wa Mungu, madhabahu imetabiri lazima mtoto afanye nini?
Yes. Yes.
Atoke nje.
Amen.
Na mtoto anatoka.
Yes.
Amen.
Amen.
Wengine wamesafiri wameenda sehemu za Tanzania, wameenda sehemu za Kisii, wamesema pastor, yuko kwetu, lakini hali ambapo yuko kwetu si hali nzuri, nilikuwa naomba ututamkie jambo.
Yes. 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 Amen.
Kwa heshima ambayo umembeba mtumishi wa Mungu, madhabahu haya yanaingia kwako na inaondoa kiwanda ni magonjwa, naondoa kama ni roho ya mapepo, naondoa kama ni laana, na unapata uhuru.
Amen. Yes. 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 Yes.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Lazima umheshimu mtumishi. Amen. Jambo la pili, lazima utembee katika uwepo wa Mungu.
Amen.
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 Jalishi wewe ni mama, wewe ni mzee, wewe ni kijana.
Yes. Yes.
Ningependa hata vijana wote wawe mahali hapa.
Mm.
Amen.
Amen.
Lazima utembee katika uwepo wa Mungu, ndipo madhabahu ipate nafasi ya kutembea na wewe.
Amen. Yes.
Pasipo kutembea katika uwepo wa Mungu, utasema madhabahu haya haifanyi kazi, madhabahu ya Yerusalemu haifanyi kazi, wacha nijaribu madhabahu ya Mshoboroi, wacha nijaribu madhabahu ya Rais, wacha nijaribu madhabahu ya pasta mwingine, wacha nijaribu madhabahu ya mganga, nione kama itafanya kazi ndani yangu.
Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Kumbe ni wewe ambaye hujatembea katika uwepo wa Mungu.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Lazima utembee katika uwepo wa Mungu.
Yes.
Kama mtu wa Mungu, kama mteule wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu, ukiri na kinywa chako Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yako.
Yes. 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 Yes.
Yesu Kristo kama ni mwokozi wa maisha yako, lazima utembee katika uwepo wake, na kutembea katika uwepo wake lazima ujue mtu wa kufunga na kuomba.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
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 Katika Waefeso 6:10 inatuambia vita vyetu si vya nini? Vya damu na nyama, bali vita vyetu vya kiroho. Amen.
Amen.
Utakaposimama katika vita vya kiroho, kama mtu wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu, kama mtoto wa Mungu, vita vyako Mungu atakusaidia kupigana.
Yes. Amen.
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 Lakini tunapenda kupigana vita vya mwili, ndio maana unaona vita vinatushinda.
Yes. Yes.
Tunang'ang'ana, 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 hatuwezi.
Yes. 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 Amen.
Mtu ambaye anataka madhabahu tembee na yeye lazima apende kufunga na kuomba, ili uwepo wa Mungu upate kukaa ndani yako.
Amen.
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 Jambo la tatu.
Uwe mtu wa upendo, na usiwe upendo wa mtu mmoja, upendo kwa watu wote.
Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Uwe mtu katika upendo kwa watu wote. Utakapokuwa na upendo katika watu wote, huo uwepo ambao Mungu anaachilia ndani yako, unatembea na huo uwepo, utakupa roho ya kupenda, ya kupenda.
Yes. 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 Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Utapenda watu wote, si maskini, si tajiri.
Yes.
Na kitabu ambacho kinasema kwamba kupenda watu wote ni kitabu cha Zaburi 41 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Yes.
Inasema kuhusu kupenda watu. Tunapenda kupenda tu watu matajiri. Napenda kutembea tu na huyu maana ana pesa nyingi, nipende na huyu maana ana pesa nyingi.
Yes.
Masikini anaona hana faida kwake. Mtu akiona huna chochote anakutenga. Amen.
Amen.
Anakupa distance.
Yes.
Lakini akijua huyu anavyo, anapenda kufanya nini? Kumkaribia. Biblia inatuambia kwamba tuwe watu wa kupenda watu wote.
Amen.
Haijalishi ni masikini, haijalishi ni tajiri, kuwa mtu wa kupenda watu wote.
Yes. Yes. Amen.
Unapopenda watu wote, Mungu yuko pamoja na wewe. Uwepo wa Mungu uko ndani yako, madhabahu ya Yerusalemu yuko na wewe.
Yes. Yes.
Maana Biblia inatuambia kwamba Mungu wetu ni Mungu wa wivu, hapendi njia mbili, anapenda njia moja.
Yes. Yes. Amen.
Utangaze kama unapenda wote ama upendi wote.
Yes.
Amen.
Amen.
Utakapokuwa mtu wa kupenda watu wote, si masikini, si tajiri, Mungu atatembea na wewe.
Yes. Amen.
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 Aso Mungu anaongelea kuhusu wanyonge.
Yes.
Anaongelea kuhusu wanyonge. Watu tumekosa kupenda wanyonge.
Yes.
Mtu anataka tu kupenda mtu ambaye anazo, lakini mnyonge hapendi.
Yes. Yes.
Huyu atanisaidia na nini? Atanipa nini huyu? Hali yake ni hii, atanipa nini? Anakaa mbali na yeye.
Yes. Amen.
Kwa pesa nilikuwa nataka kuongea na wewe. Ah, mama, baadaye, maana anajua mama atampa nini. Hali yake ni hii.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Lakini Biblia inatuambia kwamba penda watu wote, asio wanyonge, tuwapende.
Amen. Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Sio tusomee hiyo kitabu kidogo. Kila mtu anasema anaongea roho yake.
Kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi mlango.
Moja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mlango 41 kuanzia mstari wa kwanza hadi 3 utasoma kwa uwezo wa Bwana.
Mstari wa kwanza mpaka 3.
Heri mtu yule anayemjali maskini, Bwana atamwokoa wakati wa shida.
Yes.
2. Bwana atamlinda na kuyahifadhi maisha yake. Atambariki katika nchi na hatamwacha katika tamaa ya adui zake.
Yes.
3. Bwana atamtegemeza awapo mgonjwa kitandani, atamwinua kutoka kitandani mwake. Amen.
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 Bwana atakuhifadhi.
Amen.
Hautaona kushindwa, hutaona kung'ang'ana.
Yes.
Mungu mwenyewe atakuwa tu analeta.
Yes.
Mungu mwenyewe atakuwa tu analeta.
Amen. Amen.
Maana unapenda wanyonge, unapenda kusimama nao.
Yes. Yes.
Utaona huyu hajiwezi, unang'ang'ana na unamwacha, unasimama naye.
Yes.
Mungu atakuhifadhi.
Amen. Yes.
Haijalishi uko hospitalini mgonjwa, unasema Mungu, katika hii kitanda mimi nasimama na wanyonge, naomba uniinue katika hii kitanda.
Yes. Yes. Yes.
Mungu anakuinua wakati ule ule.
Yes. Amen.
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 Unamkumbusha Mungu, unamkumbusha Mungu, unamkumbusha Mungu, unamkumbusha Mungu, na Mungu anaanza kufanya.
Yes. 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 Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nasema upende watu wote, ndipo Mungu apate kutembea na wewe.
Yes. Amen.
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 Mlango wa 12 mstari wa 15.
Mlango wa pili, mlango wa pili. Timotheo wa pili, mlango wa pili, mstari wa 15.
Kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa pili
Yes. Mstari wa 15.
mstari wa 15.
Amen. Umefika 15. Somee hiyo yangu kama hujafika kwa hiyo yako. Soma hapo.
Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 15.
Mstari wa 15. Yes.
Nasoma kwa uwezo wa Neno la Mungu linasema, jitahidi kujionyesha kwa Mungu Kuwa umekubaliwa naye, mtendakazi asiye na sababu ya kuona aibu, ukilitumia kwa usahihi neno la kweli.
Yes. Yesu.
16. Jiepushe na maneno mabaya yasiyo na maana, yasiyo na utauwa, kwa maana haya huzidi kuwatosa watu katika kukosa heshima kwa Mungu.
Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Biblia ni yako, underline neno jitahidi.
Amen.
Jitahidi. Ina mambo mengi sana.
Amen.
Sisi eleza kwa sana, lakini ina mambo mengi. Unaposoma katika vitabu hivi. Jitahidi. Inapasa kama Mkristo ama kama mtendakazi wa Mungu, uwe mtu wa kujitahidi. Amen. Uwe mtu wa kujitahidi kufanya mambo ambayo inampendeza Mungu. Usifanye mambo yaliyo ya aibu katika uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana hapo wa kweli.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Lazima ujitahidi kujiepusha navyo.
Yes.
Utajitahidi vipi? Lazima ufunge na kuomba. Maana vita vyetu si vya damu na nyama, vita vyetu ni vya kiroho.
Yes.
Utakapojitahidi kwa kufunga na kuomba, Mungu atatembea na wewe.
Yes.
Kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe huwezi, lakini kwa kufunga na kuomba, uwepo wa Mungu unaingia ndani yako, unaanza kukufinyanga finyanga.
Amen. Yes.
Kuna vitu ambavyo wewe huwezi, lakini ukifunga vyenyewe vinaanza kuvunjika. Kama ni madhabahu ya kweli, ulikuwa uheshimu kanisa la Bwana, inaanza kuvunjika.
Yes. Yes. Yes.
Kama ni damu ya ukoo, watu walikuwa wachaokoka, inaanza kukukatika.
Amen. Yes. Yes.
Kama ni roho ya laana, ya watu walikuwa wabarikiwi, inaanza kukatika.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Unapoingia katika kanisa la Bwana, unaheshimu madhabahu ya Mungu, maana umejitahidi.
Yes. Amen. Yes.
Nasema tujitahidi, maana Biblia imesema hapo kuna vitu vingine ambavyo ni vya aibu kwa Mungu.
Amen.
Kama Mkristo, kama mtendakazi, je, ni vitu gani ambavyo unafanya ambayo havimpendezi Mungu?
Yes. Yes. Amen.
Kuna vitu kama Mkristo lazima ujitenge navyo ili kazi ya Mungu ipate kusonga.
Yes. Amen.
Mimi kama mama pesa, kuna vitu kama lazima nijitenge navyo ili madhabahu ya Mungu ipate kutembea na mimi.
Yes. Amen.
Popote ninapoingia itembee na mimi. Napoambia mtu pona anapona.
Yes.
Napoambia mtu funguliwa anafunguliwa.
Yes. Yes.
Amen.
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 Kama mtendakazi wa Mungu ama kama kiongozi ama kama Mkristo uliokoka, lazima ujitahidi.
Yes. Yes.
Kuna vitu vingine uachane navyo, ujitenge navyo, ndipo Mungu atembee na wewe.
Yes. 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 Amen.
Madhabahu ya Yerusalemu itembee na wewe.
Amen.
Itakapotembea na wewe, popote unapoingia unaambia Mungu, madhabahu ya Yerusalemu fanya kazi ndani yangu, na inaanza.
Yes. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Mtumishi wa Mungu kupokea si rahisi, si rahisi wapendwa.
Yes. Amen.
Kuna vitu lazima utio.
Amen.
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 Lazima ujitenge navyo, na kuna mambo pia lazima ukaramike, ukaramike, sababu ametupa mfano wa mtumishi wa Mungu watatu: Yesu mwana wa Mungu, Yakobo, nani na Daudi.
Yes. Amen. Yes. Mm. Yes. Yes. Amen.
Watumishi wa Mungu wangapi? Watatu. Walikuwa wanajua siri, siri ya madhabahu ni nini, ndipo wakashinda vita.
Yes. Yes.
Lazima kama watu wa Mungu ama watumishi wa Mungu, lazima kama wamama tugundue siri ya kushinda vita.
Yes.
Chalishi ni vita vya ndoa, chalishi ni vya kwenu, chalishi ni vya kukosa kazi, vya kukosa pesa, lazima ujitahidi.
Yes. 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 Amen.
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 Hawa watumishi wa Mungu wajitahidi na wakapata kutafuta siri ya kutoka katika ile vifungo.
Yes. Amen.
Hawakupigana vita tupu, walikuwa wanapigana vita vya madhabahu.
Yes. Mm.
Amen.
Amen.
Madhabahu yana nguvu mpendwa.
Yes.
Madhabahu yanafungua, madhabahu yanabariki, madhabahu yanainua, madhabahu yanaponya.
Yes. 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 Yes.
Once tu uheshimu madhabahu ya Mungu.
Yes. Amen.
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 Utakapoyaheshimu na utembee na madhabahu ya Mungu, hakika hata uwe mgonjwa namna gani, unapoinua mkono unasema madhabahu ya Yerusalemu, ingia ndani yangu ondoa magonjwa, magonjwa yanaanza kutoka.
Yes. Amen. Oh yes. Yes. Yes.
Ingia ndani yangu ondoe laana, laana inaanza kukatika.
Yes. Yes.
Ingia ndani yangu ondoe unaanza kukatika.
Yes. Yes. Amen.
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 Lazima ujitahidi, lazima ujitahidi.
Yes.
Uwezi utaona umerogwa, kumbe hakuna.
Amen.
Ni wewe mwenyewe mchawi wa maisha
Yes.
Yes.
Lazima ujitoe, useme ya kwamba hivi vita nitapigana vipi?
Yes. Yes.
Utapigana vipi?
Yes.
Amen.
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 Lazima tujitahidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Some hiyo Second Peter Timothy 3:1. 3:1, 1 tu peke yake.
Mlango wa 3 mstari wa kwanza Timotheo wa pili. Tasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Na Mungu nasema, lakini ya kupasa ufahamu jambo hili kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari.
Yes. Yes.
2, kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kumkufuru Mungu, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani na wasio watakatifu.
Amen. Yes. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku za mwisho ambapo ni hizi zimefika, iliandikwa katika Ufunuo.
Yes. Amen. Yes.
Siku za mwisho watu watajitenga, watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha zao, wenye kupenda vitu vyao.
Yes. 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 Yes.
Hawatapenda watu wa Mungu, hawatapenda madhabahu, watakuwa wenye kupenda vitu vyao.
Oh yes. Yes. Yes.
Wakati mtumishi wa Mungu anasema leo ni kutoa sacrifice katika madhabahu haya, mtu anasema pesa zangu hizi sitoi.
Yes. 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 Amen.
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 Siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wanajipenda na fedha zao.
Yes. Amen. Yes.
Mtu anasema mimi katika hiyo madhabahu, afadhali niende kwa mtumishi Ezekiel huko, huko at least nitamuona Mungu.
Yes.
Ole wako, utagundua siri ya madhabahu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Siri ya madhabahu ni wewe mwenyewe ujitoe, useme ya kwamba ni shida gani naye ni kula mimi, ni shida gani naye kula nyumba yangu, ni shida gani?
Amen. Yes. Yes. Yes.
Kwanza sio sisi wamama tuna pati kubwa sana ya kucheza.
Yes.
Kama mama hufai kulala, mama hufai kulala, una pati kubwa ya kucheza.
Yes. Yes.
Maana kama mama ulitoka kwenu ukaolewa katika familia ambayo watu hawakujui, haujui katika hiyo familia kuna misingi gani, kwenu ulipotoka pia kuna misingi.
Yes. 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 Yes.
Maana usiposimama katika maombi ya kufunga na kuomba, Roho Bwana kufunulie, akwambia kwamba katika hii familia umeingia, mambo si ya kawaida.
Yes. Yes. Yes.
Mama peke yako hauwezi, lazima uombe kibali kutoka kwa Mungu.
Yes. Yes.
Mwambie Mungu, ninaingia katika maombi ya kufunga na kuomba, nipe kibali nikundue katika hii familia nimeingia, watu wanatembea vipi, watu wanakaa vipi, watu wanaenenda vipi, ili upokee nafasi ya kupigana na anga la mji ule.
Yes. Amen. Yes. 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 Amen. Amen.
Na kupigana na anga la mji ule, mama, utapigana rahisi.
Yes. Amen.
Maana wewe huenda utasema utauliza jirani, hii boma unaishi vipi?
Yes.
Unaishi vipi? Jirani naye atakupa tu yake.
Yes.
Amen.
Amen.
Uende kwa wifi, wifi na hapa kwenu unaishi vipi?
Mm.
Wifi naye atakupa yake.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Vita vinazidi kuongezeka, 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 lakini utakapotambua ya kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Yesu Kristo, na huyu Yesu Kristo kutembea naye si rahisi, mpaka ujinyime, mpaka ujinyime, mpaka ujitoe, ujitahidi, useme ninaingia katika zamu hii, zamu ya kufunga na kuomba.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Yes.
Mungu nipe kibali, napoingia katika hii familia nisiwe mtu wa kawaida, haijalishi na miungu, haijalishi kuna mambo.
Yes. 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 Amen.
Mungu nipe kibali, nipe kibali.
Yes. Yes. Amen.
Amen. Na hiyo kibali utaitoa wapi?
Amen.
Kwa madhabahu haya.
Yes.
Haleluya. Na ni lazima uyaheshimu ndio apate kutembea na wewe.
Amen. Oh yes. Yes.
Nimekwambia ukienda naye Tanzania, unapoita Mungu madhabahu ya Jerusalem, nipiganie hapa.
Yes. Yes.
Kwa heshima ambayo umeheshimu madhabahu haya, itakupigania kwa mji ule.
Yes. Yes.
Kwa heshima ambayo umeheshimu madhabahu haya, itakupigania hata kwa hiyo ndoa, hata kwa hiyo familia, hata kwa watoto itakupigania.
Amen. Yes. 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 Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Watu wamezaliwa katika madhabahu mbalimbali, lakini sisi wamama tumekosa kugundua ya kwamba hivi vita lazima tuvipigane ili tuwe mshindi.
Yes.
Mtu utalaumu mume wako, mume wangu huyu anipendi, mume wangu huyu anafuata mambo ya mamake, anafuata mambo ya madada zake.
Yes. Yes.
Hapana, ni wewe Mungu amekupa hapa na sababu hata kubadilisha huyo mume.
Amen. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Mpaka usimame hata kubadilisha huyo mume, na kumbadilisha si rahisi, si rahisi, si rahisi, si rahisi.
Yes. Amen. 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 Amen.
Lazima uchukue hatua ya kufunga na kuomba.
Yes.
Yes.
Uchukue hatua ya kutoa sacrifice katika madhabahu haya.
Yes. Yes. Yes.
Umwambie Mungu, leo nimekuja, Baba, nimekuja kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya familia niliyoolewa, hawanipendi.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Mungu, ninaomba kila madhabahu ya familia Baniani naiweka chini, naiteketeza, ninaiangamiza, haina uwezo.
Yes. Yes. Amen. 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 Yes. Amen.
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 Kuna siku mwanaume atakupa pesa utoe sacrifice. Hallelujah.
Amen.
Sacrifice ni wewe mwenyewe kama mama.
Yes.
Haijalishi ni chama unacheza, haijalishi unatoa wapi, ni mama mwenyewe usimame na sacrifice ili ipate kukutetea.
Yes. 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 Amen.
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 Sacrifice yako itakutetea.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wende mwingine mume wake yuko hapa anasema basi asiponipa sipeleki. Pole sana. Tena nataka nikwambie pole mara tatu. Wewe mwenyewe unajua kinachokukula mama leo kwenu.
Yes.
Mume wako hajui. Lazima wewe mwenyewe ujitahidi.
Yes.
Useme nitatokaje kwa hii madhabahu ya kwetu?
Yes.
Naingia kwa madhabahu mengine.
Yes.
Nitaingia vipi? Mungu nipe kibali.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mkiniona nikitembea hivi najivunia kukutana na madhabahu ya Pukusuku.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Haikuwa rahisi.
Yes.
Haikuwa rahisi wapendwa.
Amen.
Haikuwa rahisi vile mnaniona.
Yes.
Haikuwa rahisi.
Amen.
Si rahisi.
Yes.
Iligharimu mkono wa Bwana.
Amen.
Na huyu Mungu najivunia kwa madhabahu haya.
Yes. Yes.
Najivunia maana alinifunulia.
Yes.
Alinipa ufunuo.
Yes.
Nilipoingia kwa maombi ya kufunga na kuomba, akanipa ufunuo.
Yes. Yes.
Akasema ya kwamba usiseme mume wangu ni pastor, hapana.
Mm.
Pastor weka kando. Huyu si mume wangu, huyu ni mtumishi wa Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Nataka nitoe sacrifice.
Yes.
Nikasoma kitabu cha Ana, nilipoenda katika madhabahu, mume wake akawa anamwambia unalia nini?
Yes. Yes. Yes.
Ana hakusikia kwamba ni mume wake.
Yes. Oh yes.
Aliona kama ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Akamwambia mtumishi wa Mungu, ninaomba nipate mtoto.
Yes. Yes.
Ninaomba nipate mtoto.
Oh.
Ninaomba nipate mtoto.
Yes. Yes. Amen.
Nikamwambia Mungu, nipe hiyo moyo, nipe huo moyo. Ninaposimama katika madhabahu, nisione huyu akiwa mume wangu tena.
Yes.
Huyu ni mtumishi wa Mungu, ili nimeacha moyo wangu nipate kujibiwa.
Yes. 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 Amen.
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 Najivunia huyu Yesu.
Oh yes.
Ndio mnaniona nikitembea hivi.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Amenitengeneza huyu Baba.
Yes.
Amenitengeneza huyu Yesu.
Yes.
Amenitengeneza.
Amen.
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 Nataka umkubali. Umkubali atembee na wewe.
Amen.
Nakukubali baba, ujitoe.
Oh yes.
Ikaiti kuna vitu vingine mpaka uachane navyo, ujitenge navyo.
Amen.
Ndio Roho Bwana atembee na wewe.
Yes. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Asitembee na wewe hivi hivi.
Yes.
Mpaka ujitenge.
Amen.
Jitenge.
Amen.
Usimwambie akasema mpaka ufanye nini? Ujitenge. Si ndio? Lazima ujitenge. Amen.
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 Some Mathayo 8:3.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 8 mstari wa 3, tutasoma kwa uwezo wa Bwana.
Mlango wa 8 mstari wa 3. Amen.
Yesu akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, atakasika.
Yes.
Mara yule mtu akatakasika ukoma wake. 4. Kisha Yesu akamwambia, hakikisha humwambii mtu yeyote, lakini nenda ukajionyeshe kwa kuhani na utoe sadaka aliyoamuru Musa, iwe shuhuda kwao kwamba umepona.
Amen. Amen.
Amen.
Nimekuambia kitu na kukumbusha na kuja hapo nyuma.
Yes.
Nikakwambia ukiheshimu haya madhabahu, ukitembea na haya madhabahu, hata ukiwa wapi.
Yes. Yes.
Mtumishi wa Mungu Pastor Mario akisema takasika, unatakasika.
Amen. Amen.
Pona, unapona.
Yes. Amen.
Wale ambao huwa mnapenda kutoa ushuhuda mnasema hii madhabahu nilikuwa nasikia maumivu, hata nikapiga magoti hapo, nikatoka nimetakasika.
Yes. Yes. Amen.
Nataka nikwambie siku ya leo, kujua siri ya kwamba madhabahu unapotakasika una uwezekano utoe sacrifice.
Oh yes. Yes. Yes.
Maana Yesu alikuwa anatembea, anatembea, akakutana na waliokuwa na ukoma.
Amen. Yes. Oh yes. Amen.
Mtu akasema, Yesu, ninaomba, ninaomba unitakase.
Yes.
Yesu akamwambia, takasa na utakasike.
Amen.
Na akasema usisahau, nenda katika madhabahu ukatoe nini?
Yes. Amen.
Sadaka.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yeye alitakasika mwanzo,
Yes.
Ukatoe nini? Sadaka. Kwa nini alimwambia enda katika madhabahu atoe sadaka? Ili ile ugonjwa isimrudie tena.
Amen.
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 Nataka nikufungue macho ya ndani leo.
Yes.
Wewe ambaye wewe wasema mtumishi wa Mungu aliniombea kwa simu nikapona.
Yes.
Niliota ndoto fulani mtumishi akaniombea ikaniondokea.
Yes.
Lazima uchukue hatua uje utoe shukrani mahali hapa. Useme hii sadaka imeleta katika ya madhabahu. Kama ni magonjwa ya kichwa si yangu tena. Kama ni magonjwa ya tumbo si yangu tena.
Yes.
Kama ni magonjwa ya miguu si yangu tena.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Chukua nafasi. Mwambie nataka tuende katika madhabahu ya Yerusalemu nitoe sadaka. Tupende kutoa sadaka ya kushukuru.
Amen.
Unapotoa hiyo sadaka, Biblia inaniambia kwamba huyo mtu alitakasika tena.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Alitakasika kabisa.
Oh yes.
Lakini unaweza pata ya kwamba mtu ameombewa ndio amepona. Mtu alikuwa na shukrani sema anataka kazi, kaombewa akapokea kazi.
Yes. Yes. Oh yes.
Lakini kutoa tu shukrani aseme Mungu anakushukuru kwa kupata kazi inakuwa ngumu. Nataka nikwambie siku ya leo mpendwa, uliokuwa umefungwa macho ya ndani, leo nataka nikufungue macho ya ndani.
Yes.
Unapoombea jambo fulani, unaona Mungu ametenda, jitahidi kwa kusema ya kwamba kwa sababu Mungu ametenda hili jambo, wacha nichukue hatua, niende katika madhabahu, nitoe shukrani hii, niambie Mungu kwa kuniponya hii na hii.
Yes. Yes. Oh yes. Yes. Yes.
Mungu ninaomba iponye na iponye kabisa.
Yes. Oh yes.
Maana Biblia inasema ya kwamba yule mtu hakurejelewa na ukoma tena. Hata kuna uwezekano wewe utakaposimama na useme nitakapoingia katika madhabahu ya Yerusalemu na niseme magonjwa isirudie tena, kupitia sacrifice hii magonjwa haitarudi tena, magonjwa haitarudi tena, kung'ang'ana haitarudi tena, kuteseka haitarudi tena.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Tunateseka kwa sababu tumekosa maarifa.
Yes.
Maarifa ni haya leo ninakupa.
Amen.
Nimesema leo nahubiria mtu, si watu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Atakayesema Mungu nipe akili, fungua macho yangu ya ndani ili nipate kufuata hii.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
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 Utakapomtolea Mungu sadaka ya shukurani,
Oh yes. Yes.
kasi inabaki yako, ndio inabaki yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuteseka ambapo tunateseka ni sisi wenyewe, tumejikubaliwa kuteseka.
Oh yes. Mm.
Maana wakati mtu anasema mtumishi wa Mungu niombee nipate kazi, ndio mtumishi wa Mungu anakuombea, si kwa simu, si hapa, na unapokea kazi.
Yes.
Lakini unaposikia jambo kutoa sacrifice, mtu anasema he, sacrifice tena? Mimi mwenyewe bwana natafuta pesa hii miaka yote, nimekosa kazi miezi 6, nimekosa kazi mwaka, alafu nimepata pesa tena sacrifice, haitawezekana.
Yes. Oh yes.
Wacha nikwambie mpendwa, kuna vitu vingine pasipo kutoa sacrifice hauwezi.
Yes. Amen.
Amen. Mwalimu asubuhi akafundisha ya kwamba hata kwa kutoa sacrifice mpaka iwe siri yako, siri yako, si utangaze useme ya kwamba naenda kutoa sacrifice, maana nilibarikiwa na kazi. Mimi nimebarikiwa kazi majirani kwa plot, mimi nilibarikiwa na kazi, naenda kutoa sacrifice leo, hashetani yote niweza tena, wakanga mtaniweza tena, unaenda kwa wachawi hamtaniona tena.
Yes.
Hapana, hiyo ni siri ya moyo wako.
Amen. Amen.
Unaambia Mungu kwa kunipa hii kazi, naenda kutoa hii sacrifice.
Yes. Amen.
Niambie Mungu ninakushukuru.
Amen.
Unapotoa hiyo sacrifice, Mungu anakuongezea tabo tabo, unazidi kufunguliwa, unazidi kubarikiwa, unazidi kuinuliwa, ndipo upate kupokea nyota yako.
Amen. Yes. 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 Amen.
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 Nyota utapokea rahisi, lazima ujiunganishe, lazima ujiunganishe.
Yes. Amen. Amen.
Yesu mwenyewe mwana wa Mungu na alipotaka kuuawa, maana waligundua na nini?
Yes.
Nyota. Amen. Na ni mwana wa Mungu. Hata ole wako wewe, ole wako wewe, asio sisi watu ambao tumezaliwa bara. Wangapi tumezaliwa bara? Hamjazaliwa hapa mjini. Wangapi tumezaliwa bara? Amen. Asio sisi watu ambao tumezaliwa bara. Sisi watu tunazalishwa na mama wakunga, mama wetu ambao waende hospitali, si ndio? Walikuwa waendi, si tuongee ukweli. Walikuwa waendi, tulikuwa tunazaliwa nyumbani. Amen. Mama anakuja ananisalisha mimi, wananiangalia mimi, wanasema huyu mtoto ataenda mbali. Amen.
Na mganga anafanya mambo yake.
Yes.
Anaondoka na nyota.
Yes.
Mama yangu hana ufahamu, maana anashiriki Catholic.
Yes. Yes.
Hawana ufahamu ya kusema huyu mtoto nafaa aende aombewe kwa madhabahu.
Amen.
Tunaombewa tu kwa manyumba na tunapelekwa kanisani.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe shetani naye ameleta uganga wachawi ndio wamenifanyia yale ambayo nisisonge mwingine.
Yes. Amen.
Nimekuwa mkubwa, nimefika katika mji wa Mombasa. Napitia challenge.
Yes.
Siwezi.
Yes.
Ninaona ni kwa maisha yangu tu, kumbe si maisha yangu.
Yes.
Nyota yangu ilichukuliwa kitambo. Je, nitairejesha vipi?
Amen.
Lazima nipate ufahamu wa kurejesha hii nyota yangu.
Yes. Amen.
Utapata ufahamu vipi? Usimame na useme ya kwamba Mungu, vile mtumishi wa Mungu anavyofundisha, usimame na sacrifice ya kuguza madhabahu ya kwetu, na kuguza madhabahu iliyozaliwa ndani.
Yes. Yes. Yes.
Uvunje hiyo madhabahu ili hiyo kitovu fanya nini?
Yes.
Ujikatanishe nayo.
Amen.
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 Unapojikatanisha na hiyo kitovu, unajijengea madhabahu mapya.
Yes.
Unaanza kutembea na madhabahu mapya.
Yes.
Madhabahu ya kubarikiwa, madhabahu ya kuinuliwa, madhabahu ya kusonga mbele.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Lazima ujikatanishe. Ujikatanishe.
Oh yes.
Maisha unayoishi si yako.
Amen.
Nyota yako lazima ujikatanishe.
Yes.
Upate kupokea nyota yako.
Amen.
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 Some Kumbukumbu ya Torati 12:4 mpaka 6.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 12
mstari wa 4 mpaka 6. Inaongelea kuhusu madhabahu. Kuna madhabahu inayotutesa sisi, lakini ufahamu wa ndani hatuna. Tunaona tunateseka, tunahangaika, tunalaumu kuna wachawi, tunalaumu kuna waganga, kumbe ni maroho zinatufanya.
Amen. Amen. Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 kuanzia mstari wa 4 mpaka 6.
6
Utasoma kwa uwezo wa Bwana. Kamwe msimwabudu Mungu wenu kama wanavyoabudu wao. 5. Bali mtamtafuta mahali Bwana Mungu wenu atakapopachagua katika makabila yenu yote, ili aliweke jina lake huko kuwa makao yake. Mahali hapo ndipo iwapasapo kwenda. 6. Hapo ndipo mtakapoleta sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu, zaka zenu na changizo zenu, kile ulichoweka nadhiri kutoa, sadaka zenu za hiari na malimbuko ya makundi yenu ya ng'ombe pamoja na mbuzi na kondoo. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusiabudu Mungu jinsi mababu zetu walikuwa wanaabudu, mababa zetu walikuwa wanaabudu, baba zetu walikuwa wanaabudu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nimekuambia watu ambao tumezaliwa katika nyumbani sehemu za bara.
Yes.
Ukiona huko nyumbani mababa zetu, asante sana, ubarikiwe.
Amen.
Mababa zetu au mama zetu walikuwa na mahali walikuwa wanaabudu Mungu.
Yes. Amen.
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 Kama mimi nakumbuka nilikuwa mdogo, lakini nikawa wakati inafika kama mwaka umeisha, tunaambiwa ya kwamba kuna babu yetu wa huko, babu yenu wa huko, babu yenu wa huko, yaani wenyewe wanajuana. Amen.
Amen.
Atakuja, wanakuja kufanya nini?
Yes.
Kuomba maombi ya mwaka. Amen.
Amen.
Kumbe wanakuja kufanya matambiko yao. Wakati inapofika wanasema watoto ndani, watu wazima ni wanabaki wapi? Nje. Wakati ikifika wanafanya mambo yao huko nje, wanaongea, hata usikii kitu wanaongea.
Yes.
Wanaongea, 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 wanachinja mbuzi huko ama kondoo, wanafanya mambo, wanafanya mambo.
Yes.
Nasikia sisi tunaambiwa ukitoka unatoka, unapita unaenda huko. Toka unapita unaenda huko. Wakati niliokoka nikatambua ya kwamba kumbe hivyo vikundi vilikuwa wanakusanya haikuwa nzuri.
Yes.
Kuna maneno walikuwa wanaongea, kuna matambiko walikuwa wanafanya katika maisha yetu ili tusisonge, maana walikuwa wanaabudu miungu.
Yes. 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 Yes.
Biblia inatuambia sisi ambao tumefahamu, nafaa tugundue ya kwamba sisi Yesu Kristo alikufa msalabani akamaliza yote.
Yes. Yes. Amen.
Chukua nafasi kama mama, chukua nafasi kama kijana.
Yes. Yes.
Utatoka vipi katika haya matambiko ya kwenu?
Yes.
Katika haya madhabahu ya kwenu utatoka vipi?
Yes.
Lazima utafute sacrifice.
Amen.
Ujitoe katika madhabahu.
Yes.
Umwambie Mungu, watu walikuwa wanaabudu damu, watu walikuwa wanaabudu miungu, lakini mimi leo natoka katika miungu ya kwetu, natoka katika madhabahu ya kwetu, natoka katika laana ya kwetu, natoka katika misingi ya kwetu, ili Baba upate kunibariki na kuniinua tena.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen.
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 Sacrifice inamaliza yote mpendwa.
Yes. Amen.
Wacha vile wao wanasema kwamba watumishi wa Mungu wanataka pesa.
Yes.
Nakwambia hiyo roho itoe ndani yako ili Mungu apate kukufungua.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Itoe. Mungu apate kukufungua macho ya ndani.
Yes.
Hii macho ya nje yaondoe.
Yes.
Maana tulizaliwa na hii ya nje.
Yes. Yes.
Lakini Mungu alipokuja ndani yetu akatupa macho ya ndani ili tuwapate kuona yaliyo sirini, yaliyo sirini, yaliyokuwa yamejificha.
Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Mababu zetu wameficha, manyanya zetu wameficha, walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanaabudu miti, walikuwa wanaabudu mpaka yaani na vitu hata havifai.
Yes. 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 Amen.
Lakini sisi tumekombolewa.
Amen.
Wapendwa, lazima tutafute sacrifice tuabudu katika madhabahu.
Amen. Amen.
Unapoleta sacrifice yako katika madhabahu hii, tunaambia Mungu, natoka katika misingi ya kwetu.
Yes.
Kama watu walikuwa waolewi wanaishi kwa ndoa, natoka katika hiyo misingi.
Yes.
Kama watu walikuwa waishi katika maisha yao, natoka katika hiyo maisha ya ufukara, natoka katika maisha ya kung'ang'ana, natoka katika maisha ya utasa.
Yes. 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 Yes.
Haleluya!
Amen.
Huenda mtu anasema utasa ni mtoto peke yake.
Mm. Yes.
Hapana. Leo nataka nikufungue macho ya ndani.
Amen.
Utasa ni maisha unayeteseka nayo, si kukosa mtoto peke yake.
Amen. Mm.
Amen.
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 Utasa ni hiyo maisha unayopitia. Mtu unaishi maisha si yako, si yako.
Yes. Yes.
Hiyo maisha ulibadilishiwa.
Yes. Yes.
Utatokaje ndani?
Mm.
Utatokaje ndani? Lazima mwambie Mungu, nisaidie, nipe macho ya ndani Mungu, nipate kuona hii maisha si yangu, si yangu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Na hii macho ya ndani lazima ufunge na kuomba, ndipo upate kupata macho ya ndani.
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ukiangalia watu wengi wanaokuambia nimeota, nimefanya hivi, unafunga na kuomba, lakini mtu afunge na kuomba si rahisi kuota.
Yes.
Hata atakwambia niliota, siwezi kumbuka.
Yes.
Kweli urongo? Niliota lakini siwezi kumbuka. Macho ya ndani ya yako una ile nje peke yake.
Amen.
Lakini kama unafunga na kuomba, hata ukaota ndoto kutoka usiku mpaka asubuhi, utakumbuka yote.
Yes. Yes.
Maana aliye ndani yako alikuwa anakuongoza.
Amen.
Anakuambia hili linakuja, hili linakuja mwanangu, hili linakuja, hili linakuja.
Yes. Yes. Yes.
Kama ni mbaya, unatangaza, unaingia kwa maombi, unaambia Mungu, roho ya kushindwa si yangu, roho ya kutoka kwa ndoa si yangu, roho ya ufukara si yangu.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen.
Ninatangaza.
Mm.
Unaanza kufunguliwa, kufunguliwa, kufunguliwa.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Amen.
Amen.
Mungu ana sababu ya kukuletea hiyo ndoto.
Oh yes.
Biblia inatuambia unapoomba na unatendeka, chukua nafasi ya kuja kutolea Mungu shukrani.
Amen. Amen.
Mungu, ninakushukuru kwa kunifanyia hili.
Yes.
Mungu, nakushukuru kwa kunifanyia hili.
Amen. Yes.
Wasichana wangu vijana ambao wanataka kuingia katika ndoa, lazima kuna madhabahu huko kwenu mliozaliwa ndani, manyanya, mababu, mashangazi, maandi hawakuolewa,
Yes. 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 Yes.
maango hawakuoa, hawakuishi na wake.
Oh yes.
Lazima hiyo madhabahu itoke ndani, ndipo Mungu akuletee mchumba ambaye utakapofanya naye uchumba utaingia kwa harusi vizuri bila vikwazo.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Lazima vijana wangu ninawaomba kujifunza kutolea Mungu sacrifice, kujikatanisha na madhabahu, kujikatanisha na damu ya ukoo, kujikatanisha na laana ya ukoo.
Yes. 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 Yes.
Wenda baba alikuwa anaoa, mama anaenda anarudi, wenda mchumba andi hawakuishi na wake zao, hawakuishi kwa familia zao vizuri, wengine hata hawakubarikiwa na watoto.
Yes. Yes. Yes.
Lazima ujikatanishe na hiyo madhabahu, lazima ujikatanishe. Amen.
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 Pia majina inatutesa, majina ambayo tumeitwa inatutesa.
Oh yes.
Mtu siku moja ukae tu chini, jina lako la pili uulize kama ni mama yako kama bado yuko ama babako, umuulize jina lako la pili, yule mtu alikuwa vipi, alikuwa anakaa vipi, maisha yake ilikuwa vipi, ndoa yake ilikuwa vipi. Mama yako akupe hiyo background yote, utaletea jibu. Amen.
Amen.
Pia kuna majina inatuandama.
Yes.
Yule mtu uliyoitwa, huenda kukaa kwa ndoa, huenda kubarikiwa na watoto haraka, huenda alikuwa anaishi maisha ya kuteseka, huenda alikuwa anaishi maisha ya kung'ang'ana.
Mm. Yes. Yes. Oh yes. Yes.
Lazima hiyo majina uchunguze, uchunguze, useme Mungu, mimi sio kung'ang'ana, mimi sio kuteseka, mimi sio kute.
Amen. Oh yes. Yes.
Yes.
Mwambie Mungu lazima unitoe ndani.
Amen.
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 Na Mungu atakutoa ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sadaka huwezi kutoa tu kwa madhabahu ambayo hujaiheshimu.
Yes.
Lazima uheshimu madhabahu. Ndipo inapotembea na wewe, unapotoa sacrifice, madhabahu inatembea na wewe. Popote unapoingia, chochote unapokula, inatembea na wewe.
Amen. Yes.
Unaposema kung'ang'ana si kwangu, madhabahu inakuondolea. Mateso si yangu, madhabahu inakuondolea. Laana si yangu, madhabahu inaondoa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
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 Lazima, lazima, lazima.
Yes.
Amen.
Amen.
Some Matthew 43 12 to 43, 12 43.
12 mstari wa 43.
Tatu.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Neno la Mungu linasema, kitabu cha Mathayo mlango wa 12 mstari wa 43. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Neno la Mungu linasema, mstari wa 43 inasema, pepo mchafu amtokapo mtu hutangatanga katika sehemu zisizo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika, lakini hapati.
Yes.
44 Ndipo husema, nitarudi kwenye ile nyumba yangu niliyotoka.
Yes.
Naye arudipo huikuta ile nyumba ikiwa tupu, imefagiliwa na kupangwa vizuri.
Yes.
45 Kisha huenda na kuwaleta pepo wachafu wengine saba wabaya zaidi kuliko yeye, nao huingia na kuishi humo.
Yes.
Nayo hali ya mwisho ya mtu yule huwa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza.
Amen.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki cha uovu.
Amen.
Amen.
Kisasi hiki cha uovu, kisasi ambacho hakitaki kusikia mafundisho, kisasi ambacho hakitaki kuambiwa ukweli, kisasi ambacho hakitaki kupelekwa katika maisha mapya.
Amen. Yes. Amen.
Ndivyo maisha yatakuwa.
Amen.
Tunaombewa, toa sadaka, hataki kutoa.
Yes. Yes.
Unasema mimi nimepona, naenda zangu. Nilikuwa nataka mtoto, nakuja kwa madhabahu, naombewa, nabarikiwa na mtoto, unaenda zako, natosheka.
Yes.
Pasta, nilikuwa naomba kazi, naombewa, unaenda zako.
Amen.
Biblia yangu inaniambia ya kwamba pepo mchafu anapomtoka mtu, huenda anazunguka zunguka akitafuta mahali pa kuingia. Anapokosa hurudi na kuchungulia mahali alipotoka.
Yes. Oh yes.
Je, kuko vipi?
Yes.
Kuko vipi?
Yes.
Kuko vipi?
Yes.
Anapopata huyu mtu hakuna nafasi yoyote aliyochukua ama hatua aliyochukua ya kujizingira, kujiwekea ulinzi, anaenda na anaambia na wengine, njooni twende.
Yes. Yes. Mm. Yes. Amen.
Wengine wangapi? Saba. Wanakuja, wanaporudi ndani yako, hali yako inakuwa mbaya zaidi.
Yes.
Sijui ni nini unayoombewa, sijui ni shida gani inayokusumbua, sijui ni nini ulipokea katika madhabahu haya, lakini unaona mambo kuwa ya kawaida, maisha kuwa ya kawaida, kazi kuwa ya kawaida. Wanaposema leta sacrifice, nasema yangu sitoi, yangu hiyo nitaenda kufanyia kitu kingine. Mama, ninakuomba mzee, kijana, hali yako isije ikawa mbaya zaidi.
Amen.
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 Maana huyu pepo huwa anachunguza kila wakati, anachungulia mama Kene yuko, yuko, amefunga kweli, ameenda kanisani kweli, ameenda na sacrifice.
Yes. Yes.
Je, hakuna ulinzi wote umejiwekea wewe, umebaki tu, si pastor yuko, makombi mengine kija nitaenda niombee, aniombee, shida nyingine kija nitaenda afanye nini, aniombee.
Yes.
Pendwa, nataka nikwambie, wakati unapoona umeombewa, chukua hatua ya kujiwekea ulinzi.
Yes. Yes. Mm.
Hiyo ni ulinzi wako wewe mwenyewe, unajiwekea ulinzi ya kusema natoa hii sacrifice, magonjwa haya ilikuwa inanitesa, haitanitesa tena.
Yes. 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 Yes.
Kukosa watoto sitakosa tena.
Amen.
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 Lakini sisi huwa tunasema pasi ni yangu, pesa ni zangu, nikipata nitatoa, Ya kwamba kuna karoho kalikuwa kamekusaidia.
Amen.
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 Kama mama umechukua hatua, unaombea mzee wako apate kazi.
Yes.
Mzee anapopata kazi, mama ametulia, amerelax. Hutamwona kikundi cha maombi tena. Fulani umepotelea wapi? Shughuli tu nitakuja. Alifanya nini? Alibarikiwa, akatosheka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisani umepotelea wapi? Hapa sasa nitakuja shughuli. Yaani alipopata kazi shughuli zikawa nyingi. Akasahau ya kwamba hapo kapepo bado kako kanazunguka, kanatafuta, kanachungulia kakienda.
Yes.
Nataka nikwambie siku ya leo, wewe uliye na macho ya ndani, leo nakupa macho ya ndani.
Yes. Yes. Yes.
Wakati unapoombewa, unaona kuna anga fulani ilikuwa inakutatiza, lakini kwa uwepo wa Mungu, Mungu amekuondolea.
Yes. Yes. Yes.
Chukua sadaka, njoo ujiwekee ulinzi.
Amen.
Ambia Mungu, kupitia kwa hii sadaka yangu, ninaomba magonjwa si yangu tena, kuteseka si kwangu tena, mahangaiko si yangu tena.
Amen. Yes. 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 Yes.
Amen.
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 Tunaona maisha ya saa hii tunapanda, tunashuka, tunapanda, tunapanda, maana kuna kitu tumesahau katika akili zetu. Lakini Mkristo anafaa ugundue kuna mtu aliyekupa hiyo kazi. Amen.
Amen.
Lazima uheshimu madhabahu ndipo ipate kutembea na wewe.
Amen.
Pasipo kuheshimu madhabahu, hata wewe kijana uliye mahali hapa unasema mimi nataka kupata ndoa, pasipo kuheshimu madhabahu, utakuwa unapata kesho hakuna.
Yes. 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 Amen.
Napata mchumba, unapanga mnaenda kwenu, mchumba anakuambia mimi kazi nimefutwa, sina pesa kwenda kwenu tena.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Maana kuna karoho kamesimama mpaka ukagundue upate kujipatanisha.
Yes. Yes.
Unapojipatanisha na hiyo roho, unapata uwepo wa Mungu unatembea na wewe. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nimalizie na kitabu cha Yakobo 4:1.
Kitabu cha
Aliye na masikio asikie.
4:1. Yakobo 4:1, tasoma kwa uwezo wa Bwana.
4:1.
Ni kitu gani kinachosababisha mapigano na ugomvi miongoni mwenu? Je, haya hayatokani na tamaa zenu zinazoshindana ndani yenu? Mstari wa pili, mnatamani lakini hampati, kwa hiyo mwaua.
Yes.
Mwatamani kupata lakini hampati vile mnavyotaka. Kwa hivyo mnajitia katika magomvi na mapigano. Mmepungukiwa kwa sababu hamumwombi Mungu. Tatu, mnapomwomba hampati kwa sababu mnamwomba kwa nia mbaya, ili mpate kuvitumia hivyo mtakavyopata kwa tamaa zenu.
Amen.
Nne, ninyi wanaume na wanawake wazinzi, hamjui ya kwamba urafiki na dunia ni adui wa Mungu? Kwa hivyo mtu yeyote anayetaka kuwa rafiki wa dunia hufanyika adui wa Mungu. Tano, au mwadhani bure kuwa huyo Roho ambaye Mungu amemwekea ndani yenu hutamani kiasi cha kuona wivu?
Amen. Fika hapo.
Amen. Amen.
Amen. Haleluya. Tamaa zetu wenyewe ndizo zinazofanya tunajitenga na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tamaa zetu wenyewe. Bila hapo nyuma nimesema mtu anapopata kazi anasema hizi pesa zangu zote nipeleke kwa madhabahu, haiwezekani.
Yes. Mm.
Unapopata pesa fungu la kumi, unasema hii pesa yote napeleka kanisani eti fungu la kumi, haiwezekani.
Yes.
Tamaa zetu wenyewe hizo zinafanya tunahangaika, hizo zinafanya tunateseka, hizo zinafanya tunaona kwa Mungu kuwa najisi.
Amen.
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 Maana tunapoimbia Mungu, mapigano imezidi, ugomvi umezidi, Wakristo kwa Wakristo, katika tamaa zetu wenyewe.
Yes. Yes.
Mtu apati afai kujua kwamba inafaa nimwombee fulani, nafaa nimwombee fulani. Hapana, anaona tu tamaa zake mwenyewe, pesa alizo nazo ni zake mwenyewe. Amen.
Amen.
Haoni mwenzake kwa maana yake ni yake mwenyewe.
Yes.
Tamaa zetu zimefanya zimetutenga na Mungu.
Yes.
Lazima tuache roho ya tamaa ili tupate kutembea na Mungu.
Yes. Yes.
Utakapoacha roho ya tamaa utatembea na Mungu, maana Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Yes. Amen. Oh yes.
Ili Mungu apate kukuongezea faida tena na tena.
Yes.
Lakini roho ya tamaa inafanya tunakosa kumuona Mungu. Amen.
Amen.
Na hii wote tunakosa kuwa Roho Mtakatifu ndani yetu. Lazima tutembee na Roho Mtakatifu ndani yetu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu atakukumbusha inafaa uombe, atakukumbusha inafaa utoe fungu la kumi, atakukumbusha inafaa utoe sadaka, atakukumbusha inafaa utoe sacrifice.
Yes. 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 Amen. Yes.
Roho Mtakatifu lazima awe ndani yako. Na utakapokuwa mtu wa kufunga na kuomba, Roho Mtakatifu ataingia ndani yako.
Amen. Yes.
Kila unapolala anakuambia mpendwa, omba.
Amen.
Kila unapoamka asubuhi, umevaa nguo unatoka, anakuambia utaomba.
Yes. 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 Amen.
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 Unakumbuka inafaa niombe.
Amen.
Kupitia kwa maombi unapata ufahamu.
Yes.
Je, vile nimeomba ni nini Mungu afanye? Mungu anakuja na kunong'onezea ndani ya masikio, mwanangu utafanya hii.
Yes.
Umepata pesa, anakuuliza utafanya hii.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kuna mpendwa mmoja akanipa ushuhuda, akaniambia kwamba mama, mimi nilipata pesa shilingi 50,000. Nikawa nimesema nitatolea Mungu fungu la kumi. 50,000 nafikiri fungu la kumi pesa ngapi? Elfu ngapi? 5, si ndio? Ambapo pesa kidogo sana, si ndio? Alipotoa hizo shilingi 5,000 akaziweka kwa bahasha fungu la kumi. Akasema nitapeleka kanisani Jumapili. Akaweka hapo. Alipolala anasema hizo pesa alipata siku ya Jumanne. Akasema sijui nipeleke kanisani leo kwa maombi. Ati roho ikamnenea ikamwambia leo sipeleke, Jumapili ndio nzuri. Akaweka. Ilipofika siku ya Jumatano akatoa 1,000. Ilipofika Alhamisi akatoa 1,000. Ilipofika Ijumaa akatoa 1,000. Ilipofika Jumamosi akatoa 1,000. Zikabaki ngapi? Elfu. Ndiye alikamletea nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Anasema hizo pesa zingine kawa ameweka katika M-Pesa. Amen.
Amen.
Alipokuwa ameweka kwa M-Pesa, ikawa anataka kununua credit. Sema credit. Sema credit. Sema credit. Alipoenda kununua credit, akashtukia amefinya credit 4,500. Ilikuwa anunue credit ya 45. Amen.
Amen.
Akashtukia amefinya 4,000 na ngapi? Yote ikaingia wapi? Hizo pesa alitumia kitu. Ikawa anazunguka kuulizia kila mtu. Jamani, pesa yangu imeingia kwa credit. Nimeenda kwa Safaricom wamesema warejeshi. Mtanisaidia vipi Mama Stella? Mama Stella anambia, enda tu kwa Safaricom. Safaricom wakamwambia labda utafuta watu wafanye nini? Wakutumia tumia. Huyu akisema nitumie 50, huyu 50, huyu 50, hivyo hivyo. Hizo pesa hakufanyia lolote. Ikaisha empty. Pesa yote bila kufanyia chochote.
Yes.
Hakuna mwenye alipata alimwambia nipe credit ya 1,000, hakuna. Ni 50, 20, tena kupatisha.
Yes.
Akafika mahali akaanza kutumia watu wa kwao credit nyingi nyingi. Yaani ile ziishe, zisikae kwa simu ziletee stress. Zifanye nini? Ziishe. Nataka nikwambie leo, wewe ambaye nakupa macho ya ndani siku ya leo, unapopata pesa yako, tolea Mungu fungu la kumi kamili, ili shetani asije akaja akaharibu.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Shetani alimwambia, wewe ulichukua pesa ukanionyesha kwa bahasha, yaani ulimuonyesha Mungu. Hiyo bahasha si ina nini ya madhabahu haya? Akamwonyesha Mungu wa Yerusalemu na akamwambia hii si yako tena. Akaanza kumnyang'anya one by one, one by one, one by one. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uwe na macho ya ndani, macho ambayo itakwambia unapotoa fungu la kumi, pendwa, hata ukiona kwamba ukikaa ndani ya nyumba itakusumbua, hata heri utume kwa M-Pesa umwekee pasta.
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Lakini umetoa. Hapo hiyo pesa yako utafanyia kitu, utatumia, utajifaidisha nayo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na imani kuna mtu amefunguliwa.
Amen.
Na imani kuna mtu amefunguliwa.
Yes.
Na imani kuna mtu amefunguliwa.
Amen.
Kuna mtu amepata kitu.
Amen. Amen.
Utapata wa kawaida tena.
Amen.
Utapata kung'ang'ana tena.
Amen.
Utakapokujua madhabahu haya kwa kwamba inafaa utembee nayo.
Amen. Yes.
Utakapoheshimu madhabahu haya na upate kutembea nayo, madhabahu haya
Yes. Amen.
Atakupa kile chochote unachohitaji. Nami ninaomba jioni ya leo, masaa kama haya, majira kama haya, ninatoa prophesy katika masaa kama haya, nina prophesy kwa kila mmoja aliyesikia neno hili apate ufahamu wa kuheshimu madhabahu.
Amen. Yes. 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 Yes.
Unapotembea na kulala, madhabahu haitembee na wewe, madhabahu haikule na wewe, madhabahu hailale na wewe.
Yes. Amen. Yes.
Usiwe mtu wa kawaida, usiwe mtu wa kawaida.
Yes. Yes. Yes.
Madhabahu ya Jerusalem, tembea na watoto wako, tembea na wamama hawa, tembea na wazee hawa, tembea na vijana hawa, usione kushindwa.
Yes. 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 Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen.
Mungu apate kuwafanyia mambo makubwa kwa ufahamu wa kutembea na madhabahu Jerusalem.
Amen. Amen.
Utakapotembea na madhabahu haya, utapokea nyota yako. Kama ni nyota ya ndoa vijana, wacha mkapokea kwa madhabahu haya.
Yes.
Kama ni ndoa ya pesa, kama ni ndoa ya kuongezwa mshahara, kama ni ndoa ya kuongezwa promotion, wacha upokee kwa madhabahu haya.
Yes. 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 Yes.
Utakapoyaheshimu, yatatembea na wewe.
Yes. Yes.
Haleluya,
Yes. Yes.
haleluya, amen.
Amen. Amen.
Inamisha kichwa chako, anza kumwambia Bwana tu iliyo ndani ya moyo wako, wewe jua mwenyewe mahali ulikosea, mahali ulirudi nyuma, mahali ulivunjikia moyo, mahali ulikata tamaa ukasema ya kwamba sitaenda kanisani tena, sitatoa tena. Ni wewe unayejua. Ambia Mungu, ninaomba Baba, mahali niliangukia niinuke tena, kama ni kwa kutoa sacrifice, kama ni kwa kuchukua fungu la kumi, kama ni kwa kutoa sadaka, Mungu nifungue tena, nisiwe mtu wa kawaida tu, nisimame nikutolee katika roho na kweli, maroho magonjwa iniondokee, vita viniondokee, kung'ang'ana kuniondokee. Inamisha kichwa chako, anza kusema na Bwana, sema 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 na Bwana. Itisha Mungu akupe roho ya kutii, roho ya kunyenyekea, roho ya kupondeka, ili Mungu atembee na wewe. Maroho inapokuandama, vita vinapokuandama, mikosi inapokuandama, kushindwa kunapokuandama, magonjwa inapokuandama, Mungu akutenge nayo. Mwambie Baba akutenganishe, mwambie Yesu akutenganishe, mwambie Yesu akutenganishe, Baba akutenganishe, Yesu akutenganishe, watenganishe, tenganishe, tenganishe watoto hawa pamoja na maisha yao, watenganishe na laana, watenganishe na madhabahu ya damu ya ukoo Baba, watenganishe na laana ya ukoo, watenganishe na maroho ya kung'ang'ana, maroho ya kushindwa, maroho ya kukataliwa. Mwambie Baba, mwambie Bwana, yeye ni mwaminifu. Yesu unaweza Baba, wastahili Jehova, nikupe nini Baba kwa masaa kama haya? Ninakushukuru Baba kwa kunitumia kwa neema hii, nina imani Jehova, kuna mtu amebarikiwa, kuna mtu amefunguliwa, kuna mtu ameongezeka. Roho ya kushindwa inaikemea, roho ya kung'ang'ana inaikemea, roho ya kukataliwa, roho ya magonjwa inaikemea. Ni kwa jina la Yesu, kemea roho ya kushindwa, roho ya kukuregesha nyuma, roho ya kukata tamaa, ni maisha tu ndoa katika huduma. Kata hiyo roho, kata hiyo roho. Mwambie Baba, mwambie Bwana, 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 mwambie Bwana. Wewe ni wa ajabu, hakuna mwingine kama wewe. Tukupe nini Baba, tukupe nini Mesia? Wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa, wastahili kupewa sifa masaa kama haya. Simama na wamama hawa, simama na wazee hawa, simama na vijana hawa Jehova, watetee, wapiganie Mesia, bali watu wasiwezeshe, wawezeshe, wawezeshe, wawezeshe. Vita si vyao, vita ni vyako Baba. Wapiganie, wapiganie. Anayepata kazi anafutwa kazi, inamwombea Jehova siku ya leo Mesia, nani aliangukia? Baba muinue upya, Yesu muinue upya, Mesia muinue upya, roho ya kwao, madhabahu ya kwao, damu ya kwao, laana ya kwao ikamwachilie, achilie mama yule, achilie mzee yule, vijana hao Baba, madhabahu ya kwao inayowaandama Baba, madhabahu ya kutangatanga, madhabahu ya kuona pepo, madhabahu ya pepo, pepo mchafu anapotoka Baba na kurudi Mesia ndani ya watu wa Mungu, inamkemea, kemea, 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 roho ya kushindwa, roho ya kung'ang'ana, roho ya kukataliwa, kemea, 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 kemea.
Wastahili sifa Bwana, wastahili Yesu, kwa kuwa wako Bwana kutukuka katika jina la Yesu, katika Bwana Yesu, basi
Mwambie Bwana,